Waheshimiwa mabalozi, nimewatambueni kwa umuhimu wenu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimekupeni nafasi kwamba nanyi mshiriki kuchinja, lakini sio ninyi tu, na mabaraza yenu ya uongozi, wale wajumbe wanne mkijumuika na balozi mnakuwa watano, mnakwenda kuchinja, mnawachinja. Waheshimiwa madiwani mko hapa? Waheshimiwa madiwani mpo? Naomba msimame niwatambue na mniwie radhi, si kwa makusudi. Na waombeeni kila laheri watakapokuja kuwachinja hao. CCM oye! Visu vyao viwe kutu visiwakate. Sasa kama ndio hivyo, naomba mketi. Kama ndio hivyo, inabidi uwe na ngozi ngumu ili kisu kinapokuja kisikukate. Na kuwa na ngozi ngumu ni kuwagusa wananchi, kusema nao, kula nao na kufurahi nao, kitu ambacho naamini mnakifanya. CCM oye! Na ujumbe mahususi, nifurahi na niwapongezeni kwamba wamesema viongozi hapa kwamba ninyi watu wa mkoa wa Songwe, wilaya hii ikiwemo, mliongoza mkawa tatu bora kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jipigieni makofi. Kama mmekuwa watatu, mnashindwaje kuwa wa kwanza? Kwa hiyo kuweni wa kwanza, hamasikeni, kipigieni kura Chama cha Mapinduzi. Lakini najua kwamba mtakipigia kura, lakini mkitafutie kura Chama cha Mapinduzi. Kubwa nalowasihi, twende kwenye uchaguzi tukiwa tumeshikamana, twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja, twende kwenye uchaguzi tukiwa na mshikamano, tupendane. CCM oye! Hatuna sababu ya kushindwa uchaguzi huu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi wametubeba sana sisi wana CCM kwa sababu wametekeleza ilani kwa viwango vinavyotakiwa. Sasa sisi kazi yetu ni kuyanadi yale yote ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya.
CCM oye! Mimi binafsi ninampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza huu mshikamano, upendo na umoja wetu sisi wa Tanzania. Lakini pia niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa katika Afrika hii, lakini ni chama kilichotulia, kina watu waliotulia. Naomba muendelee kutulia. Uchaguzi unakuja, nendeni kawachagueni viongozi, nendeni kapimeni kazi zao, mtawachinja kama alivyozungumza kupitia kazi zao. Waliofanya kazi vizuri warudisheni madarakani. Waliofanya vibaya hawakuwa pamoja na nyinyi, hawakutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo, nendeni mkawachinje. CCM oye! Naomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu.